Kuna watu unaweza ukaja mahali hapa, umekuja kanisani, lakini shetani akakukataza usisimame na kuabudu Bwana. Akakwambia kaa wakati wenzako wanaabudu. Paulo anasema tulipigana, shetani akatupinga. Kuna wengine wamekatazwa hata kusikiliza. Shetani amewakataza wasisikilize hichi ninachokiongea, lakini wako hapa. Na ndio maana anachukua mawazo yako anayapeleka nyumbani, na wewe unakubali kwenda. Unarudi dakika mbili unasema amen, unarudi nyumbani tena, na upo hapa hapa. Shetani amekuzuia usisikilize neno la wokovu ili usije ukapona. Shetani amekuzuia usisikilize neno la wokovu usije ukafunguliwa. Na ndio maana anachukua ufahamu wako na wewe unakubali kuchukuliwa ufahamu wako. Uko mahali hapa unachukuliwa, unaanza kuwaza madili ya kazini kwako, na wewe unaenda. Nikupe siri moja, hakuna kitu shetani anakifanya bila kuwa na sababu. Kila anachokifanya kina sababu. Ukiona amekutoa usiwaze mambo ya kanisani, usiwaze ibada. Wakati mchungaji anahubiri, wengine wanabeba wanacheza mziki bendi hapa, mziki wa kuabudu, wengine wanacheza mziki ule wa kusifu. Wewe umeondoka umeenda kimawazo sehemu nyingine. Inamaanisha kipindi kile adui anazuia vitu vya kimungu visije kwako. Hafanyi kitu pasipokuwa na sababu. Ni mambo mangapi yamezuiliwa kwako, halafu umekubali tu yazuiliwe? Oh, Yesu alisema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Wale ambao watachukuliwa fahamu zao kurudishwa nyumbani watagoma. Wale ambao watapelekwa kufikiria madili wakati wa ibada watakataa. Kuna maisha yanayoonekana na maisha yasiyoonekana, maisha ya nje na maisha ya ndani. Kuna ulimwengu wa mwili, kuna ulimwengu wa roho. Sasa hivyo vitu vyote vinahitaji wewe upigane navyo na ushinde. Unawaza nini? Lazima ukubali shetani asikamate mawazo yako.